Tupe tathmini yako kwa ufupi kuhusiana na nusu fainali hii ya pili, pressure, mabenchi ya ufundi, lakini namna ambavyo pia mechi inakwenda kuamuliwa, ikiwa Simba wanaitaka fainali, Singida na wanaitaka fainali kwa mara nyingine.
Yes, kwanza ukifika kwenye hatua kama hii, kila mmoja anatamani kuvuka zaidi na kwenda kwenye hatua inayofuata kwa sababu destiny ya mashindano yote ni kufika fainali. Kwa hiyo kwa Singida na Simba, kwa hatua waliofikia sasa hivi, anaona kila mmoja ana nafasi ya kufikia kwenye hatua. Pengine hali ambayo wanayo sasa hivi Simba Sports pamoja na Singida Fountain Gate ni tofauti na hali ambayo walikuwa nayo wakati mashindano yanaanza. Wakati mashindano yanaanza kulikuwa na hatua nyingi mpaka kuifikia hatua ya fainali, lakini sasa hivi ameshafikia kwenye stage ambayo una mguu mmoja zaidi unafika fainali. Maanake ili ufikie tarehe 13 kwenye michuano ya Mapinduzi unatakiwa kushinda mechi ya leo. Kwa ile mindset ya timu zote mbili imeshabadilika kwa kiasi kikubwa sana kutoka kwenye mwanzo wa mashindano na hapo alipo sasa hivi. Kwa mechi ya leo, kwa mazingira yote ambavyo itakuwa ni mechi nyingine ambayo ina picha tofauti sana. Haijalishi matokeo ya nyuma alikuwaje, haijalishi nani ametoka wapi na nini ambacho alikipata kwenye mechi zilizopita. Ukitaka kuliona hilo unajaribu kuangalia jinsi ambavyo mechi za nusu fainali zimechezwa, hii mechi ya jana, ama jinsi ambavyo mechi za robo fainali zilikuwa zimechezwa. Unaona kuna timu ambazo zilianza vibaya mashindano, zimeenda zimegeuka katikati, kwenye robo fainali zimeonyesha kiwango cha tofauti. Sidhani kama kuna mtu alitegemea kuona Jamhuri akipoteza goli 1-0 kwa Simba. Pengine alikuwa anategemea nidhamu nyingine ya magoli ingewapata Jamhuri, lakini kwenye robo fainali wamecheza vizuri sana. Apere wamecheza robo fainali na Yanga, Yanga alikuwa kwenye wakati mzuri. Apere amepita kama best loser, lakini kwenye robo fainali amemshangaza, amemtoa. Kwenye hatua ya nusu fainali pia Mlandege anacheza dhidi ya APR. APR alikuwa kwenye wakati mzuri, pengine kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye mechi ya robo fainali, lakini amekwenda kwenye hatua ya nusu fainali ameondoshwa na Mlandege. Kwa hiyo kadiri ya hatua za mashindano zinavyozidi kwenda mbele, pressure ya timu inabadilika, lakini pia mindset za wachezaji zinabadilika. Kwa hiyo mechi ya leo inabakia kuwa ni mechi ambayo kwa namna yote, kwa mazingira yote, Singida Fountain Gate wanaingia kwenye mechi wakiwa naamini kwamba stage moja ambayo tumebakia kufika kwenye fainali za Mapinduzi ni hatua muhimu kwao. The same kwa Simba. Kwa kila mmoja anaichukulia hii mechi katika ukubwa wa kiwango hicho. Lakini kingine, kwa mujibu wa swali lako, tactically ukirudi kwa walimu wa timu zote mbili, ukianza na mwalimu wa Simba Benchikha. Kwanza mimi kwangu kitu ambacho nafurahishwa na utendaji kazi wa Benchikha ni kuona jinsi gani ambavyo anachukulia mashindano kwenye userious wa hali ya juu. Mimi napenda sana timu ambazo zina concentration. Yani ukiachilia mbali zile timu ambazo zinaingia uwanjani zikiwa zinachukulia poa aina ya mechi ambayo anacheza nayo au aina ya mashindano ambayo anacheza nayo, Benchikha kwake imekuwa ni tofauti sana. Anachukulia kila mechi kwake kama ni changamoto mpya kwenye kazi yake akiwa ndani ya Simba. Kwa anachokifanya ni kuweza kuona anajipimaje mwenyewe ili kuweza kufikia ubora ambao Benchikha ameshautengeneza huko ambako ametoka. Hayuko tayari kupoteza CV ambayo ameitengeneza kuanzia huko nyuma aje ipoteze kwenye klabu ya Simba. Kwa wakati Benchikha mwenyewe anatafuta kutengeneza utawala mpya ndani ya klabu ya Simba, anajaribu pia kuwa connect wachezaji waone kwamba pia wana kazi ya kupambana zaidi kiwanjani ili wampe matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Na good luck kwa wachezaji wale ambao wanapata nafasi ya kucheza kwenye mashindano. Pengine walikuwa waaminiwi kwenye mechi za ligi, walikuwa waaminiwi pia kwenye mechi za kombe la amini kwenye ligi ya ndani pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, wameenda kuaminiwa huku, wanamuonesha mwalimu kwamba ninaweza kukushawishi nikabakia kwenye timu yako na nikakupa kitu kizuri. The likes of Miquissone ambaye kwenye mashindano haya unamuona namba zake, assist 3 na goli moja ambalo ameweza kulifunga. Abel Hussein ambaye alipata nafasi amekuonesha kwamba na mimi naweza nikawa nafikiriwa katika kuwapanga magolikipa ambao wanaweza kucheza mechi ngumu, nami pia unaweza kanifikiria. Kwa hiyo hiyo pia imempa mwalimu Benchikha wakati mzuri zaidi kiwanjani, kwa maana anapanga kikosi ambacho ni cha ushindani.
Lakini pia anatoa maelekezo sawa sawa na yale ambayo pengine atatoa kwenye mechi za ligi ya mabingwa ama mashindano mengine ambayo atakuwa anacheza. Kwa kifupi, yeye anatumia mashindano haya kama platform yake kwenye kucheza vizuri. Lakini kingine nafikiri ni kwa upande wa Singida Fountain Gate, Mwalimu Thabo ni mmoja kati ya walimu ambao ukiangalia connection yake na wachezaji imekaa kwenye hali nzuri sana, lakini pia hata style yake ya ufundishaji unaona jinsi ambavyo anaendana na kile ambacho Singida wanakihitaji.
Huko ni mechi ya pressure sana, na nani ambaye unampa asilimia kubwa ya kutinga kwenye fainali kati ya Simba na Singida, kwa sababu wameshakutana kwenye kundi moja, lakini pia bila shaka kila mmoja atakuwa amemfahamu mwenzie vizuri kwenye michuano hii?
Ni hatua tofauti na ile ambayo alikutana kwenye mechi ya kwanza. Ile ilikuwa ni hatua ya makundi ambayo ni tofauti na hii ambayo anacheza sasa hivi. Kwenye mashindano kuna hatua ambazo unazicheza. Ile ilikuwa ni hatua ambayo ilikuwa ni ya point accumulation, kwamba upate alama ili uende kwenye hatua inayofuata. By that time Singida Fountain Gate alikuwa ameshapata alama ambazo zinamfanya kwenda kwenye hatua inayofuata. Simba alikuwa na bado anatafuta alama za kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini ikawafanya pia wao wenyewe kuwa na ushindani tu kiwanjani kwa sababu ya historia hizi team binafsi, lakini pia historia za wachezaji ambao walikuwa wanaenda kuicheza ile mechi, of which leo hii unategemea ukiona bado historia ya wachezaji ambao wanaenda kuicheza hii mechi inabakia kuwa kwenye kichwa chao kwamba mimi Medi nimewahi kucheza Simba, Onyango nimewahi kucheza Simba, ninahitajika pia kupambana zaidi kwenye mchezo ili nioneshe kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo unaweza kuona kuna hiyo hali ya ushindani ambayo itabakia kiwanjani. To me kusema nani ambaye ana nafasi ya moja kwa moja kwenda kwenye hatua inayofuata, nabakia kuwa katikati. Yaani mechi si ni mechi ambayo mimi nabakia kuwa katikati kwa sababu kwenye mechi iliyopita licha kwamba ilikuwa ni mechi ambayo ni hatua ya makundi, lakini intensity ya mechi uliona jinsi ambavyo Singida waliolazimisha Simba kutumia nguvu kubwa zaidi kupata zile alama tatu kwenye mechi ya makundi. Sasa hii ni mechi ya mtoano kwamba anayeshinda anakwenda kwenye hatua inayofuata. Nategemea kuona ushindani utaongezeka zaidi na pengine Singida atajaribu kwa namna ambavyo anaweza kupunguza makosa ambayo alifanya kwenye mechi iliyopita, akaruhusu magoli mawili, leo hii apate matokeo ambayo atakuwa ni mazuri ili naye aweze kuitafuta hiyo nafasi ya kwenda kwenye hatua ya fainali. Kwa mimi kwangu, kwa jinsi ambavyo timu zote zinacheza, aina wachezaji ambao wako nao, matamanio pia kwa ujumla ya Singida kulipeleka taji hili Singida na Simba kulichukua taji hili kwa msimu huu, unaweza kuona bado kuna nafasi ya 50 kwa 50 yote ambayo anaweza kwenda. Nafikiri itakuwa ni nusu fainali tough sana kutokea.
Kumekuwa na ingia toka ya baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Simba kwenye michuano hii, kama ambavyo amezungumza magolikipa waliopata nafasi wote wamepata nafasi. Nini kifanyike kwa mwalimu Benchikha kwenye mchezo mgumu wa leo wa nusu fainali akiitaka fainali sasa? Kwenye selection ya kikosi hapo.
Kwenye squad selection kwa Benchikha, mechi ya mwisho anacheza na Mlandege ilikuwa ni booster moja matata sana. Yaani ile ilikuwa ni booster ambayo unajaribu kuiangalia ile booster alafu anacheza na Jamhuri, ukiangalia kile kikosi cha Jamhuri alafu kiangalia kikosi cha Simba unasema hey, hao ni Jamhuri unacheza nao au unacheza na Wydad? Lakini ndo tabia ya Benchikha ambayo mimi nafikiri ni kitu ambacho kipo ndani yake. Yaani hana shughuli ndogo. Kila mechi ambayo anacheza inakuwa ni mechi. Anajaribu kuingia kwenye kila mechi akiwa na tension kwamba tupambane tupate alama tatu kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa kikosi kwa mwalimu Benchikha, mimi kwangu sitegemei kuona kama kuna aina yote ya mchezaji ambaye ni muhimu kwa upande wa Simba na mchezaji ambaye anaweza kuanza kwenye mechi ya leo dhidi ya Singida akakaa kwenye benchi kwa lengo la kusubiria kwamba akacheze fainali. Ninachokiona kwa Simba, uchaguzi wa kikosi utakuwa unategemea sana wale wachezaji wote ambao wametumika. Kwa mfano Fabrice Luamba Ngoma, Kanut ambaye amepata nafasi ya kucheza kwenye mechi hizi, bado nategemea kuona akicheza kwenye mechi ya leo. Jean Baleke ambaye ni mshambuliaji wa kinara kwa upande wa Simba unategemea kumuona. Yani ni short, nategemea kuona kikosi cha Simba ambacho kinacheza leo ni kikosi cha kwanza ambacho mwalimu Benchikha anajaribu kukitengeneza kwenye haya mashindano pamoja na mashindano mengine ambayo yanafuata mbele yake. Ninachokifikiria ni kwamba Benchikha since anatumia mashindano haya kama pre-season yake, atatumia wale wachezaji ambao ataenda kuwatumia pia kwenye mechi zingine huko mbele za ushindani, kwa maana mechi za ligi ya ndani, mechi za ligi ya mabingwa ambako bado Simba hapo kwenye hatua ya makundi, pamoja na kombe la shirikisho kwa maana Azam Sports Federation.
Kikosi ambacho atakianzisha leo ni kikosi ambacho kitakuwa ni kamili, hautegemei kuona kama kuna sehemu ambayo anaweza akawajaribia tena wachezaji kwenye mchezo wa leo.
Shukrani.
Shukrani sana.